Wakati mwingi mimi husahau kusema jina langu, mbona wote mnanijua. Bwana asifiwe. Mimi ni mchungaji naitwa Gitia. Bwana asifiwe. Haleluya. Zaidi ya yote naweza sema nampenda Yesu Kristo kwa yale yote amenifunza na njia zake zile zote ambazo amenipitishia. Na kama vile mchungaji alipotoka hapa leo hii, ni kweli na ni dhahiri niwaambie, watu wengi sana wanapotosha watu katika nchi hii na nchi na ulimwenguni wote kwa jumla. Bwana asifiwe. Na niliwaambia wakati mmoja, Yesu Kristo wakati aliponitokezea, nilikuwa hata mimi nilimuuliza maswali kadhaa kwa sababu napenda kujua. Nilimuuliza, mbona unakaa kama uso wa Hulk Hogan, yule wrestler? Sijui kama mnamjua, sio? Nilimuuliza, lakini alitoka kwetu wakati ulikuwa tunaishi South C pale Mgoya. Na wakati alipokuja nilijua ndiyo ni yeye, lakini kuna mtu alikuwa amenifanya ni karibu ni muamini kulingana na vile ati yeye hana rangi. Yesu Kristo ako na rangi. Bwana asifiwe. Ako na rangi yake. Na ndiposa alipokuja juu ya kitanda changu kama nimelala, alikuja amenitizama sababu nimelala, akaja hapa juu na akaniambia ni mimi. Bwana apewe sifa. Na nimekuja. Nikawa namtazama, manake nilitaka pia, nilikuwa na ile ari ya kutaka kumuona na kumjua. Bwana asifiwe. Na kule kuinama kwake nikamwambia, na wewe mbona unakaa kama Hulk Hogan uso, yani rangi ya Hulk Hogan? Akasema la. Akaniambia ni miaka mingi ningali nafanya kazi. Bwana asifiwe. Jambo hilo wakati naona uongo, watu wanatoa uongo kwenye ma TV wakisema Yesu Kristo sijui alidungwa hapa, sijui hapa, wote ni uongo. Bwana asifiwe. Hakudungwa hapo, alidungwa hapa kwa sababu hapa ni pachungu sana. Bwana asifiwe. Hapa ita support weight, hapa haiwezi kusupport weight. Na wale waliweka hivyo walitaka aumie. Bwana asifiwe. Walitaka hapa aumie kiwango au kiasi cha kuraruka. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hapo ndipo nilipojua ukweli wa mambo, because he visited me. Bwana asifiwe. Haleluya. Na siwezi kumkana. Na mimi mimi ni mmoja wale ambao siwezi nikamkana. Hata leo niletee madoido zako sitamkana. Bwana asifiwe. Ninajua kwa sababu alija kwangu na akaniambia niguse, na kwa mkono wangu wa kushoto nikamgusa, nikasema ni wewe. Asubuhi nikauliza mke wangu na watoto wangu, mbona nilikubali ni yeye? Kwani tulikuwa naye wapi ndio nijue nimemguza ni yeye? Bwana asifiwe. Lakini alisimama pale, watu wanasema miguuni kwa kitanda, ukuta ulikuwa hapo, akaniambia ni mimi huyu. Baada nimemguza, Bwana asifiwe. Akasimama pale akasema ni mimi huyu. Amefanya mikono yake. Haleluya. Amenyosha mikono yake. Akaniambia angalia. Amesimama akasema utoto wangu, ujana wangu, and here I am. Kubwa kweli. Bwana asifiwe. Yet unamuona ni kama mnatoshana. Bwana asifiwe. Akafanya nywele zake hivi. Akanionyesha kule ile taji ya miiba ilipitia na kule ilidunga. Bwana apewe sifa. Eti makovu hayo bado yangalipo. Usidanganywe na mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na sio hiyo tu peke yake, ni mengi zaidi ametokea na katika hali ya kuonyesha. Na nitapinga leo yote anadanganyana, sijui kwa watu 10, nitapinga hata leo. Bwana asifiwe. Hakuna jambo kama hilo. Yesu Kristo ni wa pekee. Penda usipende, chukua usichukue. Yesu Kristo ni yeye yule aliyesulubiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mambo mengi ambayo amefunza na kuonyeshana. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Alitokea na akakalia jiwe na tukawa kusemezana na yeye.
Akaniambia mimi kule nimetoka hatuuani. Kenya wakati wote walikuwa wamezoea kuuana. We don't kill one another, alisema hivyo. We let people live to the fullest. Bwana apewe sifa. Akaniambia tunawacha watu waishi miaka yao yote. Kule nimetoka, na amekalia jiwe na amekalia nguo ni kama vile, yani vazi lake haikuwa whitish, ilikuwa ni kama vile Wayahudi walikuwa wanavaa. It was almost brownish na sandal. Na amekaa ameniangalia hivi like mnauana kwa nini? Bwana asifiwe. Punde tu sijui kule alienda zake. Bwana asifiwe. Wakati mwingine nimepandwa na hasira kwa sababu ananituma na sina pesa, hata matatu siwezi nikaingia. Nikawa na hasira mno, lakini yeye nikaona amekuja katika, sikujua ni yeye amekuja, lakini niona nyota ambayo iko na utisho. Then akakuja amepaa across the sky, anakuja badala ashuke, nilikuwa nasema yote anakuja mbele yangu tutapigana. Sasa sijali kama nikufa nikufe. Akaja nyuma yangu akaniambia, hivyo ndivyo nataka rafiki yangu, nenda ufungue watu wangu. Tena nikalia, tena. Bwana asifiwe. Kesho nikaamka na mke wangu tukaenda, nikamwambia wewe jipambe, ujipambe vizuri na usikimbie. Tunaenda kama watu wana stroll na tunaenda mpaka mahali paitwa Kihingo. Bwana asifiwe. Miguu.
Ananiambia twende tukicheka.
Haleluya. Sikusema utoanishe sana. Sasa makosa kina mama ndio. Sasa tungelia barabarani hati hatuna. Bwana asifiwe. Nikikumbuka maisha yangu kule vile nilikuwa naishi mbeleni, nilikuwa na magari kwa compound. Bwana asifiwe. Watoto wangu walikuwa hawajui tabu ni nini, lakini sasa nimemjua Kristo Yesu, tabu imeanza. Haleluya. Kumbe ni matayarisho. Haleluya. Naambia mke wewe jipambe, na anapamba vizuri na usikimbie. Yaani tuenda tumetoka Dendegwa tunaenda Kihingo Kiambu, tupande huko juu. Tunaenda hivi. Gari inapita matatu na tunaona ikirudi. Lakini tukishafika kule mashambani tunaenda kasi. Huko hatuonekani. Haleluya. Sasa tunajidanganya ndani ya mioyo yetu na Mungu anaona hatuna. Sasa hiyo tukirudi, kumbe Mungu ashatumana. Bwana asifiwe. Mkorino mwingine aliyekuwa anaitwa Elijah, na Mungu namweke mahali pema peponi, sababu aliaga. Anatuona, anasimamisha gari, anatumana, pelekea wale watumishi wa Mungu hii pesa, na hii waambie ni ya kunywa chai. Amen, soda. Na anatumana na maandiko, kwa sababu yeye alikuwa anakuja kwangu ananiambia, mimi sikuja niwaombee, nimekuja unibariki. Ushaona mtu anakuambia nakuja unibariki, nataka kujenga nyumba. Ehe, nibariki nikajenga nyumba. Mimi sinaga wivu na mtu. Bwana asifiwe. Niliambiwa fungua, namwekelea mikono na kilemba yake kama pembe ya kifaru. Huyo ndugu anaenda hapo, ananiambia nilipata pesa ya kujenga, sasa nimejenga, nataka uje ukanyagishe miguu yako hapo. Mimi sina kitu. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Siku nyingine alikuwa anakuja na bags kubwa sana za mali ametuletea za uchumi, wakati huku kulikuwa na uchumi. Amebeba na mfanyakazi wake. Nataka unibariki. Nini tena? Nataka kununua gari. Anaenda. Nilinunua gari. Utakuja kuiona. Sasa nataka kuuza hiyo, nataka kununua Volvo, niwekelee mikono. Na hakika naenda nanunua. Bwana asifiwe. Msiwe na wivu dada na ndugu. Bwana asifiwe. Na hivyo niliwaambia Yesu Kristo, it is true, anaishi. Bwana asifiwe. Tunapo hebu kidogo tuingie katika Old hapo Isaia 26. Isaia 26.
Isaia 26 mstari wa 19 hapo hivi. Muone vile Bwana amesema. Muone agizo na agano nzuri zaidi katika hali ya ufufuo wa Kristo Yesu. Sitachukua muda mrefu manake niko na masaa ya kwenda pale kwenye meza. Uone ya kwamba hii ilitabiriwa miaka ya zamani kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni jambo ambalo limetabiriwa miaka mingi zaidi hata kabla ya Kristo Yesu mwenyewe kuwepo. Hebu soma hapo 26:19 yasema nini?
Atĩrĩrĩ, andũ aku arĩa makuĩte nĩmagacoka gũtũũra muoyo, na ciimba cia andũ akwa nĩikariũka. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtũire rũkũngũ-inĩ, ta ũkĩrai toro mũine, nĩgũkorwo ireera rĩrĩa agaakuurĩria riumaga ũtheri-inĩ, nayo thĩ nĩĩgacokia ngoma cia andũ akuũ muoyo.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili.
Wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa.
Bwana asifiwe. Neno hili ni la nabii Isaia. Bwana asifiwe. Kabla kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Haleluya. Lakini unaona unabii wa kale katika ile agano la kale yasema wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni. Bwana asifiwe. Ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Bwana apewe sifa. Yaani watakuwa resurrected. Bwana asifiwe. Watafufuliwa. Bwana asifiwe. Na huyu manabii wa Mwenyezi Mungu Isaia, yeye tu ndiye aliyetoa unabii ya kwamba bikira atapata mimba. Bwana asifiwe. Bikira atachukua mimba na atazaa mwana na ataitwa Imanueli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona ya kwamba huyu huyu manabii wa Mwenyezi Mungu alijua huyu mwana atakayezaliwa atakuwa na ufalme na utakuwa mabegani mwake. Bwana asifiwe. Eti hakuna chochote kile kitakachotokea ama kuendelea mbele pasipo yeye kuwepo. Na hapo unaona ya kwamba unaambiwa nini? Wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Wale wamwaminio, Bwana asifiwe. Haleluya, watafufuka. Bwana asifiwe. Na hilo jambo lanitia nguvu, na hilo jambo lanifanya niwe na ufunuo mwingine mpya kwa ajili hatutakufa. Wale wote wamwaminio hawatalala kabisa. Bwana apewe sifa. Eti kufumba na kufumbua tuwe tumebadilishwa mili hii yetu ya kuoza, tukapokea mili ingine isiyooza. Bwana asifiwe. Na kuishi na yeye yule aishie milele na milele. Eti mahala yeye aliko nasi tutakuwemo. Bwana asifiwe. Ardhi itawatoa waliokufa, kama vile Yesu Kristo siku ile ile aliyokuwa akifufua. Bwana asifiwe. Makaburi yalifunguka. Bwana asifiwe. Haleluya. Makaburi yalifunguka. He rose from the dead. Amen. Na kundi na halaiki ya wale waliokuwa wamekufa wakafufuka. Bwana asifiwe. Na je basi ile siku ya kiyama ambayo wameahidiana. Bwana asifiwe. Then tutakuwemo wewe unayeamini. Hata tokea yote yule ambaye haamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Nakumbuka dada na ndugu katika Kristo Yesu na watu wote waaminio, nilikuwa nimeuawa na nimetolewa dua ya kufa, na naonyeshwa kaburi yangu ndio ile. Kaburi ilikuwa mahala ovyo ovyo tu na bougainvillea. Bwana asifiwe. Ile maua na watu wengi wanakuza very common.
Kuna maua watu wanapenda sana kuweka kwa ua, iko na tumaua tu red red, tungine ni tweupe tweupe hivi. Haleluya. Na pale nikaambiwa eti nimeona maombi yako kule juu mbinguni. Bwana asifiwe. Sasa umeona maombi yako kule mbinguni, Nikaambiwa isipokuwa ni maombi yako na wale mnaomba nao, kaburi yako ishatengenezwa. Na yule mwenye kunifanya hayo yote ni mtu najua. Bwana akaniambia ni wapi huku amekupeleka, wapi huku anaenda. Na yule ni mtu najua zaidi zaidi. Bwana asifiwe. Siwezi nikamkana, hata akatokea hapa kama mwendo wazimu, siwezi nikamkana. Ni mtu wa karibu sana. Bwana asifiwe. Lakini amenipeleka kifoni. Tazama, nikaangalia juu, nikaona mikono juu ya meza, maombi yangu na wale ambao tunaomba nao. Naona faili zinafunguliwa za maombi yetu. Ati hiyo ndio imeniweka uhai. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa hivyo kule kwa Ibilisi, mimi au wewe umechukuliwa kuwa umekufa. Bwana asifiwe. Wale wanaokuchukia, wale hawataki kukuona, wale hawataki kusikia wewe ukiendelea, wale hawataki kuona mtoto wako akiinuka. Bwana asifiwe. You're dead. Lakini umuombapo Mwenyezi Mungu, hakika maombi yako yako mbele zake. Bwana asifiwe. Hakupigi kitu ingine, sio ng'ombe zako za machinjo, sio atidua zako, sio karama zako. Bwana asifiwe. Hataki kitu kutoka kwako. Kile anahitaji kutoka kwako ni shukurani. Bwana asifiwe. Na hivyo, kwa hivyo Bwana ameniweka alive, lakini yeye yule wa karibu mno na mimi ameshanimaliza. Na akiniua hakuna kitu changu anaweza kuninyang'anya ama kuchukua. Bwana asifiwe. Ogopeni hata mnapoona watu wanacheka. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Na huyo mtu hata leo hii yeye uniona kwanza, hata amekuwa rafiki sana. Akitaka kitu ananipigia simu. Bwana asifiwe. Sijawahi kumjibu kwa njia isiyofaa. Bwana asifiwe. Kwa ajili na siku nyingine hata yeye alienda akawekelewa nini kwa Katoliki, na akanitumia picha, hebu sitaonesha sahi, akanitumia picha akaniambia, hebu angalia hata mimi nateuliwa. Nikijua yeye ni kashetani kabaya. Nikajua ni kashetani kabaya, lakini nikamwandikia tu hapo, Mungu na akubariki ndugu, na kuinue na kutendea mambo mema na mazuri. Bwana asifiwe. Yeye hajui siri zake zishatokea mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini sababu ya maombi yetu. Haleluya. Wacha tuweke maombi yetu ndiposa tupate kuishi. Bwana asifiwe. Na kusinyamaze. Wacheni tuaibishe ibilisi hata siku hii ya leo. Yesu Kristo amefufuka, ametoka kaburini. Bwana apewe sifa. Na yuko hai ndani yako, yuko hai ndani yangu. Bwana asifiwe. Na hii mambo yote katika Isaia ilitabiriwa miaka ile ya zamani kabla ya Kristo Yesu kuwa amezaliwa. Ukiangalia hapo tu Psalms, na nataka kwenda tu haraka ndio niingie kwenye mezani, hiyo meza. Psalm 16 yasemaje? Psalm 16 kuna kitu inasema. Sitawakalisha. Psalm 16, hebu soma hapo 16:9.
Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ngoro yakwa nĩ gũkena ĩkenaga, ũrĩa guo riri wakwa ũgagĩcanjamũka, mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũũre o na mwĩgangaro.
Amen. Hebu.
Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia, naam mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Yasema kwa hiyo moyo wangu, lakini ningetumaini ungesoma hapo 8 usikie tu vile amesema. Tafadhali samahani. Hebu soma 8 tu kwa haraka tu mama.
Jehova nĩndĩmũigĩire mbere yakwa hingo ciothe, na tondũ e guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, ndirĩ hĩndĩ ngenyenyeka.
Amen. Amen. Eti nini?
Nimemweka Bwana mbele yangu daima, Kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa.
Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Bwana apewe sifa. Hebu jambo hilo na liwe ni ombi kwako. Bwana apewe sifa. Ati umemweka Bwana mbele yako daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwako, your right hand man. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuumeni kwangu sitaondoshwa. Bwana asifiwe. Soma 9. Kwa hiyo moyo wangu,
Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini.
kwa hiyo moyo wangu unafurahi na utukufu wangu unashangilia, naam mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Bwana apewe sifa. Why would you stay like that? Utaishi hivyo kwa nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu niwape neno leo hii, kwa sababu Yesu Kristo yeye yule aliyefufuka ako pamoja nawe. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu pale mwanzoni nilikuwa mavumbini. Amen. Nilikuwa pale mavumbini, lakini leo hii moyo wangu ama mwili wangu utakaa na furaha. Bwana asifiwe. Utakaa na furaha kwa sababu ni yeye namtumainia. Nitashangilia utukufu wangu ambao sikuwa nao, utashangilia Bwana nao, na mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Bwana apewe sifa. Nitakaa na matumaini, kwa sababu pale mbeleni, na ni dada na ndugu, bila matumaini yoyote, bila kuangalia na kuona na kutazama, ukamwone yeye yule amekaa katika kiti chake cha enzi, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Bwana asifiwe. Watu wengi huwa wamepoteza matumaini. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu leo hii na siku zingine zimepita, tumefunguliwa macho ya kiroho na tumepata hata nguvu na uweza na utukufu wa Bwana, ambayo wakati mwili umekufa hauna haja tena. Bwana asifiwe. Lakini mwili upatapo nguvu na kufufuliwa katika Kristo Yesu, hakika unaishi kwa matumaini. Bwana asifiwe. Acheni tuwe tukielewa na kufahamu jinsi na namna Bwana wetu anataka tuishi. Bwana asifiwe. Tusiende tu kwa sababu watu huenda, na tusinene kwa sababu watu hunena, na tusitende kwa sababu fulani alitenda. Tenda kwa ajili Bwana amekwambia utende. Bwana asifiwe. Haleluya. Tenda kwa sababu Mungu alikwambia utende na kuenenda katika njia zake. Na nena kwa sababu hiyo ni ile tunasema ni kule ilikuwa ni prophecy ama kutabiriwa kule kwa kitambo katika hali ya kufufuliwa. Bwana asifiwe. Mwili ukishafufuliwa unakuwa na matumaini. Bwana asifiwe. Ni jambo nzuri na la kupendeza mno katika jina la Yesu Kristo, yeye yule aishie milele na milele. Nikiguza tu hapo Matthew 12, nataka tu nimeguza kidogo kwa sababu ni jambo nimesikia. Matthew 12, leo tumaliza mapema sana. Matthew 12, tuangalie katika Agano Jipya ufufuo au resurrection. Matthew 12, ukisoma hapo 40 yasema nini?
Nĩ ũndũ o ta ũrĩa Jona agĩtire matukũ matatũ mũthenya na ũtukũ nda ya kĩũngũyũ kĩrĩa kĩnene, ũguo noguo Mũrũ wa Mũndũ akaagita matukũ matatũ mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa ngoro ya thĩ.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Hebu soma kwa Kiswahili brother.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo Mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu ulinganifu gani uko pale wa Yona na Yesu Kristo? Bwana asifiwe. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Bwana apewe sifa. Katika moyo wa nchi, ardhini. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ikiwa Mungu Baba alifanya Yona mwenyewe akachukuliwa na yule nyangumi siku tatu usiku na mchana ndani ya tumbo Bwana asifiwe. Vivyo hivyo ndio mwana wa Adamu, yaani Yesu Kristo, atakavyokaa ndani ya moyo wa dunia ama nchi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hapo baada ya siku tatu, hakuna mahali imeandikwa baada ya siku tatu hatafufuka. Bwana asifiwe. Hata Yona mwenyewe wakati Mungu aliponena na yule nyangumi, Mungu alitoa amri. Bwana asifiwe. Yona baada ya siku tatu usiku na mchana akatapikwa, akatoka katika tumbo la nyangumi. Hebu angalia jambo hili. Naye mwanadamu anatoka katika tumbo au katika moyo wa dunia. Bwana asifiwe. Yule ni wa mnyama, huyu ni wa dunia. Haleluya. Na wote wanakataliwa katika kifo. Amen. Manake wakati Yona alipokuwa pale ndani ya tumbo la nyangumi, alifahamu, ufahamu ulimrudia, ni nani atakayeweza kuokoa isipokuwa ni Jehova. Bwana apewe sifa. Akagutuka ni Jehova. Bwana apewe sifa. Haleluya. Naye Mungu akapeana amri kwa ule mnyama, kwa sababu anaweza nena na chochote kile. Meza tapika, kufa amka. He maketh rich, he maketh poor. Yeye huua na yeye hufufua. Bwana asifiwe. Na wakati ule Yona amegundua kwamba yuko mahala ambapo hapafai, manake si kufa amekufa. Bwana asifiwe. Akajua nani anaweza kuokoa? Awezaye kuokoa si mwingine ila ni yeye yule aliye hai. Na aliomba na akatapikwa. Hapa napo unaona katika moyo wa dunia ama wa nchi, Yesu Kristo amelazwa kwenye pango, lakini kumeandikwa, it is written. Bwana asifiwe. Kumeandikwa baada ya siku tatu atafufuka. Bwana apewe sifa. Kaburi itamkataa, kifo kitamkataa, mauti itamkataa. Haleluya. Nasi vivyo hivyo, nasi kuna jambo katika kule ufufuzi ule wa Yesu Kristo. Manake tunaambiwa hivi, yeye yule Roho aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu ndiye yule Roho wa kweli ambao tuko naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama Kristo Yesu angekufa, sidhani kama kungekuwa na Ukristo. Sidhani kama kuna mtu ambaye angeamini. Bwana asifiwe. Lakini pale katika hiyo resurrection ama kufufuka kule kweli kunatupatia matumaini hata ndani ya miili yetu. Bwana asifiwe. Hebu angalia jambo hilo dada na ndugu, utafurahia sababu ya hiyo, kwa sababu yeye ndiye anayetenda haya yote Mungu. Amen. Analinganisha Yona na Yesu Kristo pale siku tatu usiku na mchana na ule siku tatu na usiku na mchana. Anafufuka katika ile nta ya nyangumi, dada na ndugu, kuweka nyama ndani ya tumbo, huwezi kaa lisali moja kama hujaoza. Ile nta ama ile bile itakukula. Lakini angalia vile Mungu anahifadhi huyo mwili wa Yona. Bwana asifiwe. Hebu angalia vile amehifadhi mwili wa Yona ndani ya tumbo, ambako wewe ukikula nyama saa hii ikifika jioni hata huwezi, hata ukienda pale msalani huwezi ona hiyo nyama, imekwisha. Imekwisha. Manake zile nini za tumbo ni kali mno. Sasa ya mnyama je, nayo iko vipi? Si ni kali zaidi? Manake anakula machakula nzito hata mifupa na anameza. Vivyo hivyo nao nchi inamkataa Kristo Yesu. Haleluya. Manake yeye sio pale. Bwana asifiwe. Na siku nyingine tuliona hapa Iraq mahali Yona alizikwa, kuna watu walibomoa hiyo nini yake, kaburi lake pale alizikwa. Bwana asifiwe. Lakini haijalishi yeye alikufa, lakini Yesu Kristo yu hai. Bwana asifiwe. Haleluya. He is Lord, He is Lord, He is Lord.
We praise his name. He has risen from the dead. He is Lord.
He is Lord.
Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord.
You Bwana,
You Bwana, you Bwana, asifiwe.
Labda mtu ambaye amepotoka. Amen. Mtu ambaye amepotoka ndio hawezi kukiri, lakini yeye yule kweli amechukuliwa na jambo hili katika imani, hakika utakiri. Bwana asifiwe. Na ndiposa nakwambia naambia dada na ndugu, yeye yule Mungu aishie milele na milele ako na haja na wewe. Bwana asifiwe. Ukijiona dada na ndugu uko hai na Mungu haja kuondoa, hata kuwe na jambo fulani, anangoja tu ubadilishe nia. Haleluya. Ubadili nia, ubadili fikira na mawazo yako. Haleluya. Anakungoja, manake anachukia kifo cha mtu mbaya. Bwana asifiwe. Cha mtu muovu. Anangoja ubadilishe, na ukishabadilisha naye akufungulie milango yake isiyoweza kufungwa na mtu awaye yote hapa duniani. Bwana asifiwe. Ukiangalia John 11, Yohana Mtakatifu 11, kuna jambo hapo, hebu tulisome hapo tuingie kwenye meza. John 11 25 to 26. So anza 24 to 25 to 26, 24 to 26.
Nake Maritha akĩmwĩra, nĩ njũĩ nĩakariũka gũkĩriũkwo mũthenya wa ithirĩro. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo.
Amen.
Na mũndũ o wothe wĩ muoyo na akeĩhoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Ũguo nĩwĩtĩkĩtie?
Amen. Hebu soma brother.
Martha akamwambia, najua ya kuwa utafufuka katika ufufuo.
Atafufuka.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo?
Amen. Bwana asifiwe. Martha anamwambia Yesu, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku za mwisho. Alikuwa anazungumza kuhusu nduguye. Bwana asifiwe kanisa. Wakati alipopata ndugu yake amekufa. Nimeanza hapo kwa sababu sikutaka kwenda kule mbali zaidi, manake sababu ya masaa. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Hebu nataka kuonesha jambo fulani hapa hivi. Martha hajagutuka ama hajui ya kwamba yeye yule anayenena naye ambaye ni Yesu Kristo, yeye ndiyo ufufuo. Bwana asifiwe. Yeye hajui huyu ndiyo uzima. Yeye anamhadithia yeye, imagine, anamhadithia uzima na ufufuo vile ndugu yake atakapofufuliwa siku za mwisho. Bwana asifiwe. Na ufufuo wenyewe ndio huu, na angaliana nao macho kwa macho, ana kwa ana. Bwana asifiwe. Lakini huyu Martha hana ile idea, kile kimo mbele zake. Nini anazungumza na yeye? Bwana asifiwe. Anazungumza na ufufuo mwenyewe na uzima. Haleluya. Hapa ndipo naambia dada na ndugu katika Kristo Yesu, tunafahamu sisi ni wanani. Bwana asifiwe. Yesu, uko na wazazi wako, kuna kule umetoka, unasema wewe babako anaitwa hivi, lakini baada ile umeshaokoka, Mungu Baba hakukunyang'anya wazazi wako, wewe ungali wa wale ambao walikuzaa, lakini tushapandikizwa katika lile shina laitwa Yesu Kristo. Jambo hilo sitaacha kupreach. Tumepandikizwa katika shina, Bwana apewe sifa, ambao ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tuko na baba mpya. Haleluya. Na baba yule ambaye ni baba yetu, yeye yule tunasema aishie milele na milele, ni yeye huyu ufufuo. Bwana asifiwe. Ni yeye huyu ufufuo, ni yeye huyu uzima wa milele, ni yeye huyu nuru.
Bwana asifiwe. Sasa nitakaje bila kuwa na ufahamu? Tukijua kwamba maandiko yametuambia vizuri sana, watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa ufahamu, na wakishapata ufahamu na waache njia zao mbaya wanirudie, mimi nitakuwa baba yao, nao watakuwa watoto wangu, nami nitawabariki na nitaponya nchi yao. Bwana apewe sifa. Hata kama tumeondoka, hata kama tumeenda, lakini tumerejea kwake. Amen. Bwana asifiwe. Martha akamwambia, najua kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo. Go no further. Usiende mbali, mimi ndio ufufuo na uzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Ajapokufa atakuwa anaishi. Bwana asifiwe kabisa. Kwa sababu yeye ndio ufufuo. Hata kama unakuwa wewe utakuwa unaishi. Haleluya. Bwana asifiwe. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Do you believe? Unayasadiki? Ndivyo aliulizwa, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Hivyo ndivyo Mariam ama Martha alivyomwambia. Bwana asifiwe. Eti yote yule ajaye kwangu atapokea uzima ule, atapokea ufufuo ule. Bwana asifiwe. Na japo kufa ataishi. Bwana asifiwe. Wacheni tuishi katika jina la Yesu Kristo. Mbele zake hatuja kufa. Bwana asifiwe. Tuko hai na hai na ametupatia uhai tele. Bwana asifiwe. Si Bwana apewe sifa na apate kuinuliwa siku zote za maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa ajili Bwana ni mwema na ni mtakatifu. Sasa ninapoingia katika sasa huu mkate wa siku hii ya leo, dada na ndugu katika Kristo Yesu. Amen. Wale tunakuwa na usaidizi.